Leo wadau wa soka walijumuika Karimjee kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports marehemu Zacharia Hans Poppe, na kila mmoja alikuwa na lake la kuzungumza kwa namna ambavyo amemfahamu marehemu, lakini pia ukaribu wake na mahusiano yake. Umejitokeza watu mashuhuri mbalimbali ambao walikuwa wanatoa heshima zao za mwisho na kumzungumzia kwa namna ya tofauti ambavyo wamekuwa wakimfahamu marehemu kwa enzi za uhai wake mpaka umauti unamfika.
Hans Poppe baada ya jana jioni atakuwa amefurahi baada ya matokeo ya jana yake. Miaka 8 viliyopita hakuna safari ilikuwa nzuri kama kwenda kutembelea ofisini kwa Hans Poppe. Wakati wetu tulikuwa tuna hali sio kama sasa hivi, tulikuwa hali nzuri, kwa hiyo mishahara sio kama sasa hivi. Sasa hivi mambo mazuri. Sasa ukienda kwa Hans Poppe kwa mfano alikuwa anatumia timu za vijana milioni 1 kwa wiki. Alikuwa anatoa mwenyewe tu. Karibu miaka 2 kila wiki anatoa milioni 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 mpaka mwaka unaisha. Hesabu na hazina watu maelezo. Lakini ukienda kwa Hans Poppe akikupa dola 500, wewe ukichange, unajua dola inabaki na changes. Kwa hiyo ukipigiwa simu Hans Poppe anakuita ofisini, unaambia vijana, mimi ni katibu msaidizi, ndio kaimu katibu. Naambia vijana wote wa kuwatuma leo kwa endi mtu unaenda mwenyewe. Sababu najua kuna changes zitabaki kwenye dola kule na mimi nitatia mfukoni ndio napoishi.